Kumetokea msukosuko hapa katikati baada ya kuwa tumemaliza uchaguzi, na jana nilisema na leo narudia, msukosuko huo umehusisha kupoteza maisha ya Watanzania na wengine wamepoteza maisha bila kushiriki. Niwaambia mimi kwenye imani yangu, kumwaga damu ya mtu mmoja asiye na hatia sio baraka katika ardhi husika. Kwa tunatoa pole kwa familia zote ambazo zimekutana na madhira hayo. Tunapokutana kama hivi, Watanzania tumekutana kama hivi, ombi langu sote na kila mmoja kwenye dhamira yake tunuie kwamba jambo la aina hii tusiruhusu litokee tena katika ardhi yetu. Si jambo la baraka, linatutengenezea makovu yasiyopona, linatupa gharama, na kwa kuwa limetokea, kila mtu amekuwa akilisemea. Mimi niwaombe Watanzania tuungane na Mheshimiwa Rais, ameunda tume, tupate uhalisia wa jambo hili, watu wasilirahisishe.